Haitaisha duniani. Basi ukoo wake hautaisha duniani, familia yake haitaisha duniani, kizazi chake hakitaisha duniani. Basi alifurahia sana baba kuona amezaa kijana na akawa na matumaini makubwa. Ila siku ya leo vijana wengi wamevunja baba zao moyo sana, sababu hawajielewi na hawaelewi ushauri ni upi wa kufuatia au wa kufuata ili wakaweze kuingia katika taratibu za maisha vizuri. Basi nyinyi vijana ambao mnanifuata mnisikie. Basi furaha ya babako ni wakati ambapo amekushauri na kukufundisha, kukuambia we anakutegemea sana uendeleshe kizazi chake. Na kwa hivyo wakati ambapo unakaa kama mtu ambaye hajielewi, unaleta huzuni katika moyo wa babako wewe. Basi sikia vizuri mambo haya. Vijana wakashauriwa, wakaambiwa, wanangu, jambo lingine ndilo hili, usioe tu binti sababu umeona sketi. Basi wazee walijua sana mambo mengi, na wazee walikuwa na hekima ya hali ya juu. Akaambiwa, mwanangu, ili kuendelesha kizazi kizuri, ili kuendelesha familia nzuri, lazima uwe mwangalifu sana ni wapi ambapo utaenda kumchimbia ama utaenda kupata mchumba wako. Sababu gani? Kila familia wana historia zao. Basi ukiingia mahali ambapo ni kwa uchawi, ujue uchawi utakufuata. Ukiingia nyumba mahali ambapo kuna wezi, utazaa wezi. Ukiingia mahali kuna watu wapumbavu, utazaa wapumbavu. Akaambiwa na baba, sikia mwanangu, uwe mwangalifu ni wapi ambapo unaingia kumwangalia binti ambaye utachumbia. Basi wazee wakatoa ushauri ule, ila siku hizi vijana hawataki kusikiliza wazee, wanajua zaidi. Akipatana na figure 8, baba mimi hakuna mtu anaweza kunikataza ni muoe huyu, pumbavu utauacha wewe. Nani alikwambia ya kwamba figure 8 ni kuwa na mke? Nani alikwambia sura za uso ni kuwa na mwanamke mzuri? Mwanamke ni tabia, si sura zile za nje wewe. Basi kuna wengine wanasema basi mimi napomwangalia nyuma, jamii napendezwa sana na sehemu zake za nyuma.